Nilitaka kujua kama kuna huyu binti yangu mmoja kiroho kama yupo hapa, anaitwa Selina Kanza. Yupo? Yupo eh? Yuko wapi? Yupo. Sawa sawa. Unajua hebu simama pale. Jamani, huyu binti yangu amekuwaga mwaminifu sana huyu. Amekuwaga mwaminifu sana. Mimi nakumbuka wakati bado tunasali kwenye hema hili, kanisa la huku, hili jengo la huko, wakati ule wa kuleta international partners. Unajua yeye anafanya kazi. Siku moja nikamuuliza, maana zile sadaka alizokuwa analeta zilikuwa ni 500 500, amezifunga 500 500, elfu elfu, elfu mbili mbili, mpaka zinafika 400,000. Alafu ukiziangalia unaona kabisa hizi zimetoka kwenye biashara labda sokoni. Siku moja nikamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Akanambia anauza vitu vya urembo urembo hivi na hivi na hivi. Kuna watu wanapata hela inaeleweka kabisa hawezi kutoa 400,000. Huyu anaokota hela yake yote analeta kanisani. Nilishangaa sana. Kwa kweli ilinigusa sana, ilinitouch. Ilinitouch. Ilinigusa kupindukia, kupita kawaida. Na leo nimemkumbuka. Leo nimemkumbuka. Yaani leo nimemkumbuka. Baada ya miaka kadhaa ya kuwa kuhama, tuseme mwaka wa kuhama hapo kuja upande huu, leo nimemkumbuka. Nikawa najiuliza, yule binti yangu yule atakuwa wapi yule? Mbona unajua na hili hema lilivyokaa, watu wakikaa kule nyuma niliokuwa nawaona wengi nadhani wanakaa nyuma. Sasa ni vigumu sana kuwaona. Kwa hiyo sasa nikasema hivi atakuwa yupo kweli au ameshakuwa amesafiri, ameenda mbali. Kumbe yupo bwana. Simama binti yangu, simama, simama. Hebu niletee ile. Sasa nataka nimsupport tu leo shilingi milioni 3. Milioni 3. Kwa sababu siku nyingine niliwahi kuambia hata kama maandiko huyajui, tumia tu hata misemo ya Kiswahili ya kawaida, itakusaidia tu. Bado ni misemo ya wahenga. Wahenga maana yake ni watu wenye hekima, wenye akili, waliowahi kuishi. Kama Biblia inakusumbua, kwa mfano ukisoma kila apandacho mtu ndicho ukawa huelewi, basi tumia msemo wa Kiswahili, wema hauozi. Haya, shika binti yangu, simama. Mungu akuinue zaidi, aendeleze shughuli yako, uzidi kufanikiwa zaidi. Amen. Asante sana. Unaweza kurudi. Unaweza kurudi.
Nakushukuru baba yangu, sikustahili baba. Nakushukuru baba yangu. Asante Yesu, asante Mungu.
Basi, uhitaji kusema zaidi. Inatosha. Yatosha. Amen.
Hosanna.